Waandishi wa habari walikuwa kwenye tukio wanaripoti, lilimhusisha mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaweza kuwafukuza waandishi wa habari. Sisi lile kwetu haikuwa sawa, kwa sababu wao walienda pale kuchukua taarifa, hakukuwa kuna shida zozote. Lakini hata ingekuwa kuna shida kati ya mkuu wa wilaya na yule mwandishi, wangeweza kuimaliza nje na sio kwenye hadhira kuanza kufukuzana. Kwa hiyo lile tulichukua kwamba ni tukio ambalo lilikuwa lilimletea madhila yule mwandishi. Tukio la pili lililotokea ilikuwa ni mwandishi wa Radio Shamba FM kama mnaisikia. Kulikuwa kuna tukio la machinga pale Iringa Manispaa. Tuna shida ya machinga kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanakubaliana baadaye, mara mnavyofahamu machinga ilivyo kwa Tanzania nzima, yeye anafata eneo ambalo anauza, haangalii ni wapi anauza, akauzie kwenye mtaro barabarani, yeye anachoangalia apate soko. Lakini kutokana na hizo changamoto, machinga wakawa wanafanya mkutano kama mkutano au wanataka kujiunga wafanye sijui maandamano, ni tukio kama hilo. Mwandishi akawa ameingia kufanya kazi pale. Kwa hiyo ikatokea sintofahamu sasa kati ya jeshi la polisi, sio jeshi sasa, hatuwezi kusema jeshi, askari waliokuwepo pale na mwandishi wa habari, sawa, wakaweza kumkamata, wakazunguka naye kwenye gari. Sisi tunahangaika kumtafuta, hatukuweza kumpata kwa sababu sehemu za kumtafuta, maana yake kama mmenikamata mimi nipeleke kituoni, kituoni akawa hayupo. Taarifa tukipiga tukimtafuta afande RPC naye hana anachojua haraka haraka, wakati huo ilikuwa haijafika kwake, lakini tuliweza baadaye tukampata afande RPC tukaweza kuliweka sawa likamalizika. Na kama mwenyekiti alivyotangulia awali kumshukuru afande RPC, kwa kweli amekuwa anaonyesha ushirikiano mkubwa sana, na jambo lile kutokana na hali aliyokuwa nayo ya ufanyaji kazi na waandishi wa habari liliweza kuwa rahisi zaidi kuweza kulitatua. Kwa hiyo alikuchukua masaa 6 basi likawa limeweza kuisha. Ndio maana awali nimesema kwamba hatukuwa na matukio mengi ya madhira kwa mwaka mzima, tofauti na wenzetu labda wa mikoa mingine kama Dar es Salaam.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.